Malalamiko haya ya kupotea kwa vijana wenzetu yanaongezeka kila siku na yanatuumiza sana. Tumekuwa tunalalamika sana, familia za watu hawa zinalia sana, na sisi wanasiasa, wanachadema na marafiki wa vijana wanaopotea tumelalamika vya kutosha. Mambo haya yametuumiza sana. Ni muhimu michezo hii ya kupotezana, ni muhimu michezo hii ya kutekana ikakoma. Haya mambo ni mambo ya kishamba kabisa, na tunatamani serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama viyakomeshe. Huo uwezo wanao. Sasa tumelalamika vya kutosha. Ni muhimu michezo hii ikakoma kabisa, ikakoma mara moja, kwa sababu itakapotokea tumechoka kulalamika. Kila siku tumekuwa tunasema sisi hadharani, tunasema na tunaona huko watu wanasema huko mitandaoni, mnalalamika lalamika, mnalalamika lalamika. Wako watu wanaona tunavyosema kila siku sio njia sahihi, tuache kusema. Sasa sijui kama serikali na mamlaka inasikia maneno haya. Hawa wanaotushauri tuache kusema, tuache kulalamika, tuache kukemea mambo haya hadharani, wanataka tufanye nini? Ni hatari pia tukiacha mambo haya au tukiacha sisi ambao tuko kwenye kundi la watu wanaotekwa, ni hatari serikali yetu ikaruhusu tukaanza kufikiria njia nyingine ya kuelezea hisia zetu nje ya kuyasema mambo haya hadharani, nje ya kuyakemea mambo haya hadharani. Sisi hatutaki kufikia huko, lakini kama serikali haitakuwa inachukua hatua, na sisi ambao tunaonesha kulia, sisi ambao tunaonesha kulalamika, sisi tunaonesha kukemea hadharani, huo muda ambao tutachoka kuyafanya mambo haya, pengine tutakaa na kuangaliana. Tumekuwa tunamshtakia Mungu kila siku. Siku ambayo mtaona sisi vijana wa Chadema na vijana ambao tunakumbwa na haya, siku ambayo mtaona tumenyamaza, pengine kimya chetu kitakuwa ni hatari zaidi kwenye amani ya taifa letu kuliko hivi tunavyozungumza. Kwa thaminini kauli zetu, thaminini kelele zetu, thaminini malalamiko yetu, kwa sababu hayo ndio yamebeba usalama wa taifa letu. Mimi naamini hata mtu akilia huwa kuna muda anachoka, ananyamaza. Sasa tusifikie hatua vijana wa Chadema au vijana wana mageuzi, vijana ambao wako kwenye kundi la watu wanaotekwa, tusisubiri mpaka vijana hao wakanyamaza, kwa sababu kimya chao kitakuwa ni hatari kwa taifa letu kuliko kelele zetu. Hizi mnazoziona ni kelele, ni za muhimu sana na ni za maana sana kwa amani ya taifa letu. Sasa sisi tunaitaka serikali na jeshi la polisi kwanza wahakikishe Amani Manengelo na vijana wenzetu wengine wote waliotekwa wanapatikana. Wanapatikana wakiwa hai, wanapatikana wakiwa maiti, wakiwa wamefariki, wamekufa, ili sisi tuufunge huo ukurasa, tujue, tuache habari ya kuwa na matumaini ambayo hayapo. Kwa tunachokihitaji kwa serikali yetu, watu wamrudishe Amani akiwa hai, wawarudishe hawa ndugu zetu, na kama hawa watu wamepatwa cha kupatwa, watu waambie, ili sisi tujue kwamba hawa watu hawapo tena, walishakufa. Kama tutarudishiwa mifupa, kama tutarudishiwa chochote kuhusu hawa ndugu zetu, tunahitaji kauli ya serikali. Sisi BAVICHA tunatamani jambo hili lifanyike. Litarudisha sana amani, litarudisha sana amani mioyoni mwa familia za hawa ndugu zetu waliopotea, litarudisha sana ari na amani ya sisi wote kwa pamoja, kwa sababu kiukweli ni kwamba masuala haya ya kutekwa yanatuongezea chuki, na chuki hii inamea taratibu. Utafika wakati chuki hii ikitufikia level ya mwisho, kila mmoja wetu kupitia dini yake, kama ni Muislamu utaisikiliza imani yako inakuelekeza ufanye nini, na kama ni Mkristo utamsikiliza Roho Mtakatifu anakwambia ufanye nini juu ya mambo haya. Hatutamani kufika huko. Sasa kwa hatua ya sasa tunatamani na tunaiambia serikali kwamba tunawahitaji hawa ndugu zetu warudi.
Jambo lingine ambalo sisi BAVICHA tutalifanya, hatutaacha kuieleza dunia, kuueleza ulimwengu, na hatua sasa hatua itakayofuata nyingine tutakayoifanya kwa sasa, tutaenda kuziambia taasisi mbalimbali za dini, tutaenda kuiambia jumuiya za kimataifa kwamba vijana wa Chadema, vijana tunaoamini katika mageuzi, vijana wanaharakati, tumechoka kutekwa. Tutasema, tumeiambia serikali, tutawaambia viongozi wa dini zetu zote, tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia mabalozi mbalimbali walioko ndani ya taifa letu kwamba vijana ndani ya taifa hili ambao tuna maoni ya kimageuzi, tuna misimamo ya kimageuzi, tumechoka kutekwa, tumechoka kupotea. Jambo hili hatulitaki na tunaomba likomeshwe. Tutayasema mambo haya hadharani. Kama dunia nayo tunafahamu, inafahamu, kwa sababu mambo haya kila siku yanaripotiwa, wanayafahamu, wanayajua, wanayasikia na yanaripotiwa. Sasa sisi tutaenda pia kuwaambia kwamba jamani, mambo haya sisi tumeyachoka. Tunaomba muelewe juu ya hali hii ya usalama ndani ya taifa letu na kuhusu kupotea kwa vijana wenzetu. Ni jambo ambalo kwa kweli linatuongezea chuki, linatuongezea hasira, na ni jambo ambalo litakuwa hatari kabisa kwa usalama wa nchi yetu. Na wao wafahamu, kama wana uwezo wa kuiambia serikali yetu, kama wana uwezo wa kuilazimisha, basi na wao wafanye hivyo. Ni muhimu tukasema ili dunia itusikie kuwa tumesema. Mambo haya yasipotatuliwa na kukomeshwa, ni dhahiri kuwa tutachoka kulalamika. Sijui kama tutachoka kesho au tutachoka kesho kutwa, lakini mambo haya yakiendelea, na Watanzania ni lazima tufahamu, leo mnasikia amepotea tu Amani Manengelo. Pengine unaona Amani Manengelo sio mtu ambaye, yani sio binadamu. Yani Watanzania tu hatuyabebi hayo maumivu, tunaona kama Amani pengine hana ndugu. Mambo haya tukiacha hivi, leo mnaona yanahusu wanachadema, kesho mambo haya yataanza kumgusa kila mmoja wetu. Siku atakapokuja kutekwa kaka yako, siku atakapokuja kutekwa mke wako, siku atakapokuja kutekwa mzazi wako, pengine hiyo hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa ni muhimu kwa pamoja, makundi yote tukashiriki kwa pamoja kuyakemea mambo haya. Wanasema ukiona mwenzako ananyolewa naweza kwako ufanyeje? Utie maji. Kwa hiyo tunatamani jambo hili, wimbo huu tukauimba kwa pamoja. Na kama nilivyosema, ipo siku sisi BAVICHA tutaacha kuongea mambo haya hadharani. Na siku hiyo tukija kuacha, naamini tutakuwa tumetafuta njia nyingine ya kujitetua, ya kutatua na kutetea na ya kujitetea kwenye mambo haya yanayoendelea. Sasa kabla hatujafika huko, tunatamani jambo hili, tunaamini kabisa liko chini ya uwezo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuzuia na kuhakikisha mambo haya yasitokee. Na narudia tena, tuutumie mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukitumia kipindi hiki cha Kwaresma kama taifa, taifa hili kwa kiwango kikubwa, watu wake, viongozi wake wanaamini, wana imani zao, wanaamini Mungu. Hebu tutumie mwezi huu na kipindi hiki kuhakikisha mambo haya tunayakomesha. Jambo la mwisho ambalo natamani kulisema kabla sijaruhusu maswali. Hatua ambazo tumezisema tutazichukua ni hatua za awamu ya kwanza. Ukweli ni kwamba hatutakuja kuacha kujitetea au hatutakuja kuacha kusimamia ambayo tumekuwa tunayasimamia na kuyasema. Serikali inapaswa kutambua kwamba vijana wanaoikosoa serikali, vijana wanaoipinga serikali hawatakuja kuisha milele. Hili ni jambo la asili, hii ni kanuni ya asili. Watu wanaokupinga huwezi kuja kuwamaliza. Leo mimi nikitekwa, leo ukimteka Shija, leo ukimteka nani, haina maana utaacha watu wa kukupinga. Hata kama mkiwaua vijana wote wa Chadema kwenye taifa hili, hata kama ukiwapoteza watu wote kwenye taifa hili ambao unaona wanakupinga, hii ni kanuni ya asili. Kanuni ya asili. Binadamu asipokubaliana na jambo, asipokuwepo wa kusema, atapatikanika tu mtu mwingine wa kusema. Na hata watu wote wakinyamaza, sisi Wakristo tunaamini haki itazungumzwa tu. Yatakuja kuzungumza hata mawe kukemea uovu huku duniani.
Kama binadamu wa kuyasema hawatakuwepo. Kwa hiyo ni muhimu tu na ni bora tu mamlaka ikatambua kwamba watu wa kuipinga serikali hawatakoma, tutaendelea kuwepo, wataendelea kuwepo leo, kesho na hata milele. Na sisi mnao tuona tunalalamika, tutalalamika, tulianza kulalamika juzi, jana na leo. Na siku tutakayochoka kulalamika, msitegemee tutaita vyombo vya habari, tukaendelea kuzungumza, tukaendelea kulalamika, tukaendelea kusema, tutaendelea kukemea. Kwa hiyo ni muhimu kipindi hiki ambacho watu wanaendelea kusema, watu wanaendelea kuzungumza, watu wanaendelea kukemea mambo haya, mamlaka zetu zikaona kipindi hiki ni kipindi cha maana sana, ili tuhakikishe hakuna mtu atakayewaza njia mbadala ya kuzitatua changamoto hizi.